Sasa mara nyingi sisi tumefikiria jawabu ya pesa ni pesa. Jawabu ya pesa si pesa. Jawabu ya pesa ni Mungu. Seek ye first the kingdom of God. Zingine utaongezewa. Nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri. Upewe nafasi mbili, chagua moja. Uambiwe leo uende Barclays Bank. Barclays Bank, ulale pale ndani. Nafasi ya pili, uende State House, ulale kule ndani. Utaenda wapi?
KCB.
Probably State House. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa Barclays na huna loka za kufungua. Na uko kwa pesa na huna loka ya kufungua. Lakini ukiambiwa uende ulale State House, ujue uko na Kenyatta.
Uko na connection.
Anaweza asikupe pesa lakini akakwambia tengeneza hii barabara. Umeelewa eh? Yaani pale uko na mwenyewe.
Umepata pesa.
Lakini unaweza kuwa kwa loka na pesa, ukang'ang'ana na maloka na pesa, ukavunja ukakuta uko na 200. So watu wengi wanang'ang'ana na pesa, hawajui kung'ang'ana na mwenye pesa. Ukashinda naye ndo faida zaidi. Sasa mimi utalala bank una pin namba ya kufungua maloka?
Kuliko kulala bank.
Huna. Haya, banki kujue na Uhuru akujue, ipi utaishi nayo pesa muda mrefu? Uhuru.
Sasa hivi ukaambiwa si kweli, ukaambiwa mzee wako obviously aliacha
Mali nyingi hata kwangu aliacha meli 4 kwa ufupi. Wacha nisikutajie vitu vingine.
na hujawahi weza kuendelea.
Aliweka sheria ya kwamba nikirudi Muislamu, na mimi sina mpango wa kurudi. Kwa hivyo nilimwambia tugawanya, sijui kama amegawanya ama la, hatujaonana. Si tunaacha urithi tukiwa hai.
Hujawahi rudi?
Kwake sijawahi rudi, kwetu nimerudi. Kwetu tunapeana urithi ukiwa hai, si umekufa.
Kwenu ni wapi na kwake ni wapi?
Wapi?
Kwake ni wapi na kwenu ni wapi?
Ninaposema nimerudi kwetu, maana yake ni wewe useme umerudi Kenya, lakini ukuenda mashambani. Umeshaelewa kama kwenu mashambani ni wapi? Tuseme Nyeri. Yaani umekuja Kenya lakini ukuenda Nyeri. So Somalia naendaga kwake sijaenda. Ndo hiyo. Na sisi tunapeana urithi tukiwa, ndo ukuti wa Somalia mtu amekufa wanapigana juu urithi tunapeana tukiwa hai. Mimi nitapea watoto wangu nikiwa hai. Yaani hivi ile kitu ndogo glass glass washajua. The more inaongezeka the more naendelea kuwabadilishia hivyo. So hata nikikufa kila mtu anajua yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua yangu, lakini aliweka covet ya kwamba lazima niwe nimerudi Muislamu.
Wow, na huna
Na mimi nikasema sina haya sisa. Wewe acha mimi nikwambie kitu. Babangu alikuwa na pesa, hakuwa na uhuru. Uhuru ana freedom.
freedom.
Mimi sina pesa lakini naenda nchi nitakayo. Mpaka naendaga na huko kuto na wakuta wamefungwa kwa refugee camp. Wanuza na wewe unazunguka zungukaje? Kuna ni Yesu. Yaani wana pesa kunishinda lakini hawana freedom.
Umeenda nchi ngapi?
Kwa sababu
Umeenda nchi ngapi? Umeenda nchi ngapi?
kama 9 kama sijakosea. 9. 9 10.
Ukihubiri tu.
Kuhubiri tu zote. Tena na airport, si ile ya kujificha ukienda airport ile unapeana passport yako inagongwa muhuri, gala unaenda. Tena unaeskotiwa na polisi. Kama wakati nimeenda Kongo, jeshi mzima, hata South Africa, polisi ndo walikuwa wananisindikiza.
Unaweza count watu wangapi wameokoka chini ya mikono yako?
Ya, mamilioni aise. Mamilioni. Ya. Crusade zangu ni kubwa. Na mimi nafanya crusade week in and week out, week in and week out. Kwa mwezi lazima niwe na crusade, na ni miaka 23.
Pale Tanzania?
Tanzania na nchi zote ninazoenda. Hata kanisani kwenu nikija nitahubiri na nifanye crusade na watu waokoke. Crusade maana yake ni kumtangaza Yesu. Lazima altar call. Hata Facebook yangu lazima altar call. So ninakutana na watu wengi ambao wanasema wameokoka nini na nini. Ni vile sijaweka kanisa ya kuweka pale moja, lakini hata hapa Kenya Kanisa ninayo Tanzania.
Hata Tanzania hujaweka kanisa? Na uko na mipango ya kuendelea na kuweka kanisa pengine nchi zingine?
Ninayo kwa sababu moja tu, ulezi. Ulezi. Nina vision ya kulea watu kwa haya maneno ninayoongea. Hiyo ndio inanisukuma. Mimi si mtu wa kuweka kanisa. Napenda kazi ya uinjilisti. Napenda kuzunguka. Lakini sasa the more ninazeeka na the more ninakuwa ninaona hiyo hitaji. Ninaona hiyo hitaji ya kwamba mtu anaenda kanisani kwa sababu apone. Anaenda kanisani kwa sababu apate shilingi 200. Lakini natamani mtu aje kanisani kwa sababu anampenda Yesu Kristo.
Wow, na tumekukaribisha Kenya.
Asante.
Sisi tunapenda wahubiri, tuendelee kuhubiri.
Amina. Mungu akubariki sana. Asante.
Sasa nitakuuliza tu swali somehow personal na si personal juu ulikuwa umetuambia kwamba ulioa bibi yako akateswa na akauliwa.
Sasa hivi tunaongea ulisha after kukuja Kenya ulioa?
Lakini complicated tu. Hiyo tutaongea mara nyingine ikiisha.
Hutaki kuongelesha kuongelelea hapa.
Lakini na watoto wanne, wasichana wawili adopted na vijana wawili wangu binafsi.
Umeadopt watoto?
Wawili wasichana.
Wow, that's so good. Nini kumeinspire wewe kuadopt watoto?
Powerful. Kwa sababu Kenya iliniadopt nikiwa na shida na wakanikubali.
Au watoto ni wa nani?
Ni wa watu tu.
Yaani ni they are Kenyans.
They are Kenyans.
Wow. Thank you for that.
So sitaki kutaja kwa sababu najua wataangalia hii. Nitaweka kwa Facebook yangu, but they know they are adopted. They know they are adopted.
They know, eh?
Yeah, they know.
Wow.
Yeah. Yeah, no, so tena kama watoto wangu wa kwanza.
Unawasomesha.
Hata unajua mimi ni baba yao, nimewambia juzi juzi nimeadopt. Juzi juzi tu.
Hukuwahi waambia?
Sikuwahi waambia, najua mimi ndio baba.
Walireact aje?
Ilibidi kwanza niwapitishie counseling polepole waelewe. Sikutaka mtu mwingine awaambie kabla yangu, nilitaka wasikie kutoka kwangu.
Wow, that is very good. Nao watoto wako na baba mzuri.
Sana. Na ninawapenda sana.
Na ni asante kwa
Na siku wataolewa nina zawadi yao kubwa sana. Si masufuria.
Ehe. Ni wasichana wawili?
Wote lazima watapata nyumba.
Okay. Na tunaomba Mungu awabariki.
Sana sana, naomba wapate wanaume wazuri ambao watawapenda.
Na ni asante kujua unatufundisha kwamba ni vizuri ku give back.
Yeah.
Eti kwamba Kenya ilikupokea.
Ilinipokea.
So na wewe you're giving back by kupokea mwingine hana nafasi ile nafasi.
Yeah, to Kenya.
Unampatia nafasi ingine ya kuendelea na maisha.
Na sio peke yake, huduma yetu unasomesha watoto kama 6 Kenya, alafu watoto kama 28 Tanzania.
Wow.
Kuna mmoja paka ako London, anasoma huko.
Wow.
Na najua ataangalia hii.
Sasa juu tuko karibu kumalizia, ningetaka sasa utusaidie kutuelezea mambo ya huduma pale Tanzania, kile kitu ungetaka tujue kuhusu huduma yako. Najua mtazamaji amekupenda, amesikia testimony yako na angetaka kukujua zaidi na pengine akufuatilie, au kama vile unasema unataka kulea na kumenta, angetaka pengine umlee, mmente, akujue na kupata wapi. At least give such details.
Kwa sahizi kwa sababu ya lockdown niko Kenya. Lakini kwangu ni Arusha na Mwanza. Nafanya huduma town mbili. Na kunipata kwa urahisi sana ni Facebook. Adam Hajj Mohammed. ADAM HAJJ, usiweke I double J peke yake. Then MOHAMMED, Adam Hajj Mohammed. Na utajua tu ni yangu kwa sababu ziko fake nyingi. Lakini ile haina tick, lakini utajua tu ni yangu iko active. Kila jioni ninafanya revival na Facebook, kwa hivyo utaniona pale. Ndio njia rahisi ya kunipata. Lakini Arusha injili inaendelea, watoto wangu wameshika. Mimi nina tabia hata nikianza kanisa napenda kulea. Kusudi utaondoka tu, wacha wengine washike, kizazi kingine kiingie. Ndio hiyo.
Wow. At least tumejua mahali tunaweza kupata.
Amena.
Kuna tunaweza kupatia nafasi sasa upatiane neno la mwisho ama uhimize mtu ama yeah, something like that.
Asante sana. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hichi chenu. Mungu akibariki. Nimekifuatia kabla sijakuja hapa. Mna expose vitu vingi sana.
Yeah.
A lot of things. Nimeona baba sijui ametorokwa siku ya harusi yake ama sijui ni nini. Nimelearn a lot of things.
Wow, thank you.
Ile mnaposaidia kama mimi sasa nimetoa, sijashuhudia peke yake. Wale walio nje wamepona na mimi nimepona. Ninapoongea kuna kitu inatoka. So ninapona. Kwa hivyo kabla hata sijashukuru, wacha niwashukuru nyinyi kwa kuniruhusu nitoe kile ambacho kiko katika moyo. Ninaamini nitatoka hapa nikiwa mwepesi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Alafu ninapenda tu kuambia wale ambao wanatutazama, hii dunia tuishi vizuri, lakini tujue siku moja tutaiacha. Mungu awabariki. Amen.
Amen.